Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ambaye sasa anajulikana kama kiongozi wa Kilifi Cult hatoki eneo la Pwani. Hayo yamebainishwa na mama yake mzazi anayejulikana kwa jina la Anastasia Mwele Mackenzie ambaye alikuwa na mahojiano ya kipekee na shirika la habari la nchini Saturday Nation. Wakati wa mahojiano hayo, mamake Mackenzie alifichua kuwa mwanawe alizaliwa mwaka wa 1973 akiwa mtoto wa tano kuzaliwa katika familia ya watu 10, watoto wavulana saba na wasichana watatu. Alifichua kwamba haikuwa rahisi kulea watoto wake 10, hata hivyo kwa unyenyekevu walifanikiwa. Hata hivyo alisema kuwa babake Mackenzie aliaga dunia mwaka wa 2009 wakati watoto wake walipokuwa watu wazima. Katika maisha ya utotoni ya mwanawe, alifichua kwamba amekuwa mtu mkarimu na mchapakazi, akigundua kwamba yote yanayolalamikiwa dhidi yake ni madai ya uongo tu. Alifichua kuwa mtoto wake alisoma katika shule ya msingi ya Mwalewa na shule ya sekondari ya Lukore. Hata hivyo hakufichua iwapo aliendelea na masomo yake kabla ya kuhamia Likoni kukaa na anti na baadaye kupata kazi ya taksi katika mji wa Malindi. Zaidi ya hayo, alifichua kuwa Mackenzie alioa mke wake wa kwanza ambaye walizaa naye watoto wawili kabla ya kuaga. Alioa mke wa pili aliyetambulika kama Joyce. Anastasia alifichua zaidi kwamba kaunti yao ya asili ni Machakos katika eneo la chini mashariki mwa nchi. Kulingana na yeye, walihama kutoka Machakos miaka kadhaa iliyopita na kuishi katika kijiji cha Mwalewa, kaunti ya Kwale, karibu mpaka wa Lungalunga na Tanzania, ndiko wanakoishi kwa sasa. Alimtetea mwanawe na kueleza imani yake kuwa atapatikana hana hatia na kuachiliwa, huku akibainisha kuwa hata alishinda kesi ambazo zilikuwa zikimkabili hapo awali. Mackenzie kwa sasa yuko chini ya ulinzi wa polisi na uchunguzi wa operesheni zake unaendelea. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, fika upande wa comment section unijuze maelezo yako kuhusu taarifa hii. Ni mwisho wa taarifa hiyo, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwa taarifa ijayo.